Kijana Greyson ni kijana ambaye alianza nasi katika simulizi yake hii na sasa tunaendelea kuelekea mbele kabisa katika simulizi hii. Leo kijana Greyson anashare nasi yale ambayo jana tuliishia pale ambapo Greyson alitueleza vizuri kabisa kati yake yeye na Feti, yani Fatma, ambaye ndo amekuwa hatima ya Greyson hapo alipofika sasa. Anasema kabisa nakubali kwamba ni katika jitihada za binti ambaye anaitwa Fatma, baada ya baba yake kukubali kunipa elimu nzuri, elimu bora ambayo sasa imenipa nafasi kubwa sana katika ajira nilionayo. Haya ni Greyson anashare nasi. Anasema sasa siku hii ni ile siku ambayo Greyson alimtoa ama aliweza kutoka outing pamoja na Feti na Fatma. Baada ya hapo Greyson alichokifanya ni pamoja na kumkutanisha Fatuma pamoja na rafiki yake. Hii yote ni Greyson anaifanya kwa sababu tu hajampenda kabisa Fatuma kama awe naye katika mahusiano ya kimapenzi. Anasema moyo wangu wote, mawazo yangu yote, hisia zangu zote zipo kwa binti Recho. Zipo kwa mwanamke nayempenda sana ambaye ni Recho. Lakini wakati huu tukumbuke tayari Recho ashapewa mtaji mkubwa sana ambao Greyson alisema nasi jana, kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho Recho alikitaka kwa ajili ya kufanya biashara. Fatuma alisononeka sana. Alimwambia Greyson, kwa nini kunitenda hili? Kwa nini kunifanyia hili? Yaani wewe unanitoa mimi outing kila kitu, lakini unakaa mbali kabisa na mimi. Rafiki yako ndo anapata nafasi ya kuongea na mimi. Kiukweli Greyson sijapenda kabisa. Fatuma alisononeka sana. Haya anatueleza Greyson namna ambavyo Fatuma alilichukulia jambo lile. Siku zilienda, maisha yakaendelea, lakini mimi katu katu Fatuma anayofanya kwangu ni mengi sana, lakini mimi hata siku moja sikuwahi kufungua moyo wangu kumfungulia Fatma, kumwambia sasa nimeridhia kuwa naye kama wapenzi. Hapa ni sehemu ambayo mpenzi wangu Recho mara kwa mara anakuja bila hata taarifa, kwa sababu ameshapajua. Nafikiria jambo hili, Fatma atakaa hapa kwangu mpaka lini? Aliniambia anakuja tu kwa ajili ya kufuatilia biashara zake, kwa muda mfupi atakuwepo hapa, lakini sasa yapata wiki imekatika. Huku nikiwa naendelea kumuhimiza sana rafiki yangu aendelee kugongelea misumari ili Fatma adondokee kwa rafiki yangu, kwa sababu tu naona kama Fatma anakuwa mpweke sana, anakuwa anakosa raha sana, na ni kwa sababu tu siwezi kuzidisha mipaka yangu mimi na yeye, kwa sababu tu moyo wangu haujamridhia Fatma. Ndiyo, moyo wangu hujampenda kama nilivyompenda Recho. Fatma alikaa kwangu kwa siku ambazo amekaa, lakini baada ya hapo basi Fatma aliniambia mimi naenda. Lakini pia Greyson, chochote ambacho kinakupa tabu naomba tuzidi kushauriana, lakini usisahau kwamba Greyson mimi nakupenda mno. Haya ndio maneno ambayo nayakumbuka Fatma alinieleza. Wakati niko pale, maisha yalizidi kuendelea. Nilipata simu ya kunipa kidogo wasiwasi katika moyo wangu. Nilipewa taarifa kwamba nyumba ya shangazi yangu imeteketea sana. Yaani nyumba ya shangazi yangu imeungua mno. Nilipewa taarifa na wale wadogo zangu. Nilichanganyikiwa kwa sababu nilijua kabisa niko na mtu wangu ambaye nampenda mno, lakini pia mtu ambaye nimemjaza katika moyo wangu. Nilimpa taarifa Recho, msichana ambaye nampenda. Nilimwambia Recho, shangazi yangu nyumba yake imeungua, imeteketea. Naomba tuambatane twende wote kule kijijini kwa ajili ya kwenda kumsaidia shangazi yangu. Recho aliniambia pole sana. Greyson, sasa hivi majanga ya moto yamekuwa mengi. Lakini Greyson, unajua niko busy sana na biashara zangu sasa hivi. Sitaki nipoteze hata dakika, hata muda. Nitapata hasara Greyson. Naiabudu mno kazi yangu sasa hivi. Lakini pole mwaya. Hivi ndivyo ambavyo alinijibu Recho. Siku sita nikampigia yule msichana ambaye najua hayupo katika moyo wangu. Nilimpigia Feti, yani Fatma. Nikamweleza habari hizi za kusikitisha sana juu ya kilichotokea kule kijijini kwa shangazi yangu. Fatma alijibu kama hivi: "Ho jamani Greyson, sasa umeshaomba hata ruhusa kazini uende. Naje shangazi ni mzima. Lakini pia Greyson, naomba tuambatane sote twende tena nyumbani. Hata hivyo nimemisi sana mama, siku nyingi sana sijaonana naye." Haya ndiyo ambayo Fatuma alinieleza. Nami sikusita kuambatana na Fatuma tena kwa mara ya pili kwenda kwetu nyumbani, lakini safari hii moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumsaidia shangazi yangu. Haya anatueleza Greyson, anashare nasi.
Anasema nilifika mpaka kijijini huku nikiwa na tafakari sana alilonijibu Recho, msichana ambaye nimempenda, msichana ambaye nimepoteza muda mwingi kwake na kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kinamfanya na kuwa busy na hiyo biashara, ndo mimi ambaye nimempatia kiasi kile cha pesa kutoka kwa Fatma, lakini hakuna anayejua zaidi yangu mimi nilipopata hiyo pesa. Nafsi yangu inajeruhika sana kuwa na msichana ambaye natumia gharama kubwa kwake, lakini pia haonyeshi kujali wala kuthamini hata sehemu ya mapenzi yangu kwake. Haya ni Greyson anatueleza, Greyson anashare nasi. Hatimaye tulifika kijijini kule kwa mama. Mama alishangaa sana, kwa nini umekuja bila taarifa Greyson? Sasa hivi sikupenda kabisa nimfiche mama. Nilimwambia mama nimekuja kwa sababu ya tukio ambalo limetokea. Tukio gani Greyson? Mama, kwa shangazi kule kumeteketea kwa moto. Nimepewa taarifa shangazi hali yake si nzuri. Yaani Greyson, mimi nimekusomesha. Mimi nilikwambia lazima ya kwangu mimi yatimie kwanza. Mama, kuna kipi unachokikosa? Mama, kuna kipi ambacho hufanyi? Tazama, familia sasa imebadilika. Tazama, hatuna uwezo mkubwa, lakini angalau sasa hivi mama tunakula vizuri, unaishi pazuri, nyumba ni nzuri. Nini mama ambacho sijakifanya kwako? Kwa nini wengine pia tusiwasaidie? Baba alinifundisha upendo sana mama. Samahani lakini kama nahisi kukukosea. Niliongea na hivyo na mama. Mama alichukia sana, alikasirika sana. Akamwambia mpaka Feti, hebu ona, huyu wakati anasoma mimi nilikuwa napambana naye. Kwanza kwao hawamtaki kabisa. Shangazi yake hata baba yake walikuwa hawamtaki kabisa. Anakuja eti anaenda kwa shangazi yake. Niliumia sana kauli ile ya mama, lakini haikuweza kubadilisha mpango wangu wa kwenda kwa shangazi. Shangazi alifurahi sana kuniona baada ya kwenda kwa shangazi. Nilimwambia shangazi, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Nilikuahidi kwamba chochote ambacho kinakupata lazima mimi niwe nanyi kuwasaidia. Shangazi alifurahi sana na kuniambia, Greyson, zaidi nitazidi kueneza habari njema zinazokuhusu wewe. Jamani, Greyson hajamuua baba yake. Shangazi alijitahidi sana kuzungumza na ndugu zake wengine, kuwasisitizia kabisa Greyson hajamuua baba yake. Kutokana na ukaribu nilokuwa nazidi kuweka kati yangu mimi na shangazi. Ndio, nilikuwa karibu sana na ile familia, na hata sasa chuki naona zimepungua. Kwa muda ambao nilikuwepo pale, Feti alinieleza, Greyson, naomba leo tuongee jambo moja. Greyson, kwa nini hunipendi? Greyson, ni lini utafungua moyo wako kunipenda mimi? Greyson, mara nyingi nimekuwa mtumwa wako. Nimekuwa nikifanya vitu vingi sana kwa ajili yako pasipo thamini kabisa upendo wangu. Greyson, mimi kwa nini huna time na mimi? Huna muda na mimi kabisa. Maneno haya alikuwa ananieleza Fatuma. Lakini safari hii nikasema, Fatuma, nitamueleza ukweli kabisa yote yanayoendelea. Umefika muda. Nakumbuka siku yake iliyofuatia Fatuma aliamka akiwa amedhoofu sana. Mwili wake, macho yake, anavyoonekana, bila shaka Fatuma anaumwa. Nilikuwa na hofu sana asije akaumwa kama alivyoumwa kipindi kile, na huku ni kijijini. Nilimwambia Fatuma, naomba unieleze hali yako hii inahitaji msaada gani wa haraka sasa hivi, kwa sababu hali yako naona haipo sawa. Aliniambia, Greyson, usijali. Greyson, mimi naumwa, lakini usiogope, nitakuwa sawa tu. Lakini Fatuma anaonekana kuwa mpweke sana. Nilimchukua Fatuma kutoka pale nyumbani, mazingira nyumbani, mpaka katika pori moja la maeneo ya nyumbani kule, ili tukae mimi na yeye niweze kumueleza ukweli wangu naye anieleze. Kwa sababu Fatuma siku zinavyozidi kwenda, Fatuma alikuwa ni mtu ambaye mwili wake unadhoofu sana. Anakuwa ni mtu kwanza mwenye msongo wa mawazo. Nikifikiri kabisa nayo yawaza labda ananihusu mimi. Nilimchukua Fatuma pale mpaka katika lile pori kwa ajili ya kuzungumza naye.
Nikamwambia Fatuma, naomba unieleze leo nini ambacho kinakusumbua, au ni mimi tu nayo kutendea? Aliniambia, Greyson, pamoja na hayo unaonifanyia, yawezekana kawa sababu kubwa ya kudhoofisha afya yangu, lakini pia Greyson, kuna kitu ambacho ni cha siri sana ambacho kinanisumbua. Greyson, mimi ninaumwa siku nyingi sana, lakini pia niliona kwa sababu haupo karibu na mimi nisingeweza kukueleza chochote, lakini Greyson, mimi naumwa kitambo sana na pesa za baba yangu zimeshindwa kabisa kuitibu ama kutibia ugonjwa wangu. Na baada ya kugundua ninaumwa, mara nyingi sana sipendi kuwaambia watu ninaumwa, kwa sababu watu, binadamu mara nyingi huwahurumia watu wagonjwa, hasa katika ugonjwa ambao unajulikana huwezi kupona. Pindi nitakapowaambia, wengi watakapokuwa wananionea huruma, mimi nitakuwa ni mtu wa kukata tamaa, na nitakapokata tamaa basi nitapoteza maisha mapema kabla sijaona hata ndoto zangu chache ambazo natamani zifike. Hivyo mara nyingi sana siri wanaijua baba yangu peke yake na watu wachache tu wa nyumbani, wengi hawajui. Lakini mara kwa mara nimekuwa ni mtu wa kuumwa na ni mtu mwenye matumaini mengi sana katika maisha yangu. Haya ndio ambayo alinieleza Fatuma. Lakini pia wakati anazungumza yale, nilikuwa na shauku ya kujua, Fatuma, si uniambie sasa. Ukiongea hivyo mimi sijui chochote Fatuma. Please tell me, nini ambacho kinakusumbua? Nataka kujua unaumwa nini. Usiogope, niambie. Greyson, naomba nikwambie jambo moja. Na ndio sababu baba ameamua kufanya yote haya kwako. Na ndio sababu baba alikuwa anakuambia mara nyingi sana uwe karibu na mimi. Greyson, mimi Fatuma nina kansa. Baada ya Fatuma kuongea hayo, moyo wangu ulishtuka sana. Ndiyo Greyson, mimi nina kansa ya damu. Maisha yangu, siku zangu, najua ndio. Mara nyingi Greyson nilikuwa natamani kuona nafika sehemu nikiwa bado sijafumba macho. Natamani ufike sehemu ndoto yangu naona imekamilika ya kuwa karibu na kijana nimpendaye ambaye ni wewe. Naona nafikia sehemu ambayo natamani ufike kwa sababu nakupenda Greyson. Anyway, tuachane na hayo. Fatuma aliongea hivyo, lakini nikamwambia hapana Fatuma, hatuwezi kuyaacha. Ghafla macho yangu, moyo wangu pale pale ulitokea kuanza kumhurumia Fatuma. Fatuma, nisamehe sana, sikujua haya. Mara nyingi Fatuma, si kana kwamba mimi pia Greyson sijui unachokifanya. Namjua mpaka msichana wako, najua mpaka mahusiano yako, lakini sitaki nikuharibie. Najua wewe hujanipenda, lakini mimi nimekupenda Greyson. Haya aliyasema Fatuma. Moyo wangu ulivuja damu sana kwa taarifa zile, nikipiga picha na yote ambayo nimemtendea Fatuma. Hakuna hata dakika moja nilishawahi kuonyesha kumjali Fatuma. Mara nyingi Fatuma huyu anayenieleza haya ni Fatuma ambaye alikuwa anakuja nyumbani anafua. Fatuma alikuwa anakuja nyumbani kupika. Fatuma alikuwa anakuja nyumbani kukuta ambacho hakipo sawa, hata furniture, hata nini, hata meza. Fatuma ananunua, analeta kwangu. Fatuma huyu mtoto wa bosi ndio huyu ambaye mwenye ugonjwa, mwenye matatizo haya makubwa alikuwa ananifanyia mimi kazi. Mimi namuona vile kama mtumwa wangu. Kumbe Fatuma wa watu ni mgonjwa. Nilikuwa nikijiuliza haya huku moyo wangu ukiumia sana. Basi baada ya hayo yote kutokea, tuliondoka kule nyumbani, mimi nikirudi kazini, Fatuma akirudi kwao, huku akiwa afya yake imerudi tena katika hali ya kawaida, yani amepata nafuu. Maisha mengine huku yakiwa yanaendelea. Haya anatueleza Greyson katika Simulizi Extra unayosikiliza hapa kutoka 87.5. Mimi ni Kijumbe Brand. Basi maisha yaliendelea. Nakumbuka siku hii nilimpigia Recho. Moyo wangu ulikuwa ushachoka sana kumpenda msichana ambaye hanipendi. Moyo wangu ulikuwa ushaumia sana kwa yale ambayo Fatuma alinieleza. Nikamwambia Recho, pesa ambazo nimekupa za biashara zimekufanya ukawa busy kuliko mimi. Mimi na wewe naomba iwe basi.
Niliongea neno lile kwa ujasiri, kama unavyojua nguvu ya mapenzi si rahisi kulitamka. Nililitamka huku nikijilaumu, kwa nini nimeongea vile? Hivi ndo naenda kumkosa Recho? Hivi ndo naenda kumpoteza Recho? Lakini yote niliyakubali. Baada ya pale nilimfuata Fatuma nikamwambia Fatuma, ninaomba. Nafsi yangu ikafunguka na moyo wangu ukafunguka. Nikamwambia Fatuma, naomba nikuoe. Mimi Greyson nilifunga ndoa na Fatuma pasipo kujali dini, pasipo kujali imani zetu. Ilibidi iwe hivyo kwa sababu tu nimeona niwe na msichana ambaye ananijali. Nimeona niwe na msichana ambaye anahitaji furaha sana kwa kipindi ambacho alicho nacho. Baada ya hapo biashara zote za Fatuma alinikabidhi mimi niwe nikisimamia. Lakini cha kushangaza ambacho, ndugu mtangazaji, ambacho kinanipa huzuni mpaka leo, katika harusi yangu mama yangu hakuja. Katika harusi yangu mama hakutokea kabisa. Hata ambapo ni mnaishi sasa hivi mimi na mke wangu Fatuma, mama pia hakutaka kuja wala hajathubutu kukanyaga. Lakini cha ajabu cha kumshukuru Mungu, mama yangu mdogo pamoja na kwamba ana matatizo ya akili alikuja kwenye harusi yangu. Ndiyo, shangazi zangu walikuja, ndugu upande wa baba wote walikuja. Nilipata faraja sana, lakini moyo wangu ulikuwa unaumia sana. Kwa nini mama yangu hajaja? Nakumbuka siku hii mdogo wangu alinieleza, kakangu Greyson, mara nyingi nimekuwa nikikwambia mama yetu ana tabia ambazo anafanya si nzuri. Greyson, nakwambia kila siku mama yetu ni mchawi, hutaki kuelewa. Haya alikuwa anayasema mdogo wangu. Nikamwambia, wewe umejuaje mama ni mchawi na unawezaje kuzungumza habari nzito kama hizi ukiwa wewe ni mdogo, mimi ni mkubwa nisijue? Na umezungumza kwa wangapi habari kama hizi za kumchafua mama yetu? Katu nilikuwa siamini na yale yasemwayo kama mama yetu ni mchawi. Ndiyo, alinieleza mama ni mchawi na hiko siku mama atakutoa uhai. Nikamwambia, unasemaje mambo magumu kama haya? Akaniambia ndiyo, mama mara nyingi amekuwa akilalamika hapa nyumbani kwamba sasa hivi wewe unajifanya ni mjanja sana, unawasaidia yeye asiyotaka wewe uwasaidie, wakati yeye ndo sababu ya wewe kufika hapo, na amesema atakumaliza muda wote. Haya ndio ambayo Greyson anashare nasi. Nakumbuka niliongea na Fatuma hata juu ya mama yetu mdogo yule ambaye ana matatizo ya akili. Nikamwambia Fatuma, naomba tumsaidie huyu. Fatuma alisema kabisa, naomba tumsaidie haje tuweze kumtibia. Wakati amekuja nyumbani pale tunampatia matibabu, basi mama yetu mdogo alifariki naye pia, tukaweza kumzika. Baada ya hapo pia biashara zikiwa zinaendelea na maisha mengine akiwa yanaendelea siku hadi siku, baba yetu yule baba yake Fatuma alikuwa ni baba mwenye furaha sana kutuona tupo na Fatuma, na sasa ni mke na mume, mimi na Fatuma. Hata Fatuma pia rangi yake, mwili wake ulizidi kuchanua na kung'aa baada ya tabasamu lake kuzidi kuwa mwanana baada ya kuwa anaipata furaha itokanayo na mimi Greyson. Haya na share nasi anaitwa Greyson, kijana ambaye unamsikiliza kupitia simulizi hii ambayo nakuletea mimi Kijumbe Brand MC Arnold Mosha kupitia Kili FM. Kwa niaba ya MC Masai sina la ziada. Kesho pia nao ni siku,